Shalom shalom. Naitwa Mchungaji Philip Sospeter, mchungaji wa kanisa zuri la FPCT hapa Holyland Singida mjini. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Siku ya leo imekuwa ni siku ya baraka sana kwetu. Tangu tulipoanza maombi tarehe 8 mwezi wa kwanza hadi leo tarehe 16 mwezi wa pili. Ninamshukuru Mungu kwa sababu kwanza nimeona wema wa Mungu kwa muda wote ambao tumekuwepo katika mtiririko mzima wa maombi ya kila siku. Tangu tulipotangaza hasa hapa kanisani kwetu FPCT Holyland kwamba washirika na wapendwa wote tuanze maombi ya siku 40. Na ninashukuru kwa sababu huu umekuwa ni mkakati wa kanisa letu la FPCT kwamba kila mwanzo wa mwaka kwa siku 40 tuwe na wakati mzuri wa kutulia mbele za Bwana. Tunasimamisha mambo mengine, sherehe mbalimbali tumeona zitulie kwanza, alafu siku hizi 40 tutulie machoni pa Bwana, tumuombe Mungu. Na ni kweli kwamba Mungu amekuwa mwema sana. Wakristo wakubwa kwa wadogo, kila wakati wamekuwa kanisani kuanzia tarehe 8 tulipoanza maombi mpaka leo sijaona watu wanakosekana kanisani. Kila siku watu wako kanisani wakiomba Mungu, wakimtukuza Mungu, wakimsifu Mungu. Imekuwa ni baraka kubwa. Na leo pia tulikuwa na ibada ya kuhitimisha haya maombi. Nimesikiliza shuhuda nyingi za watu wa Mungu vile ambavyo wamefanya mambo makubwa kwenye maisha yao. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu habari ya maombi, tunaona vile ambavyo Mungu huwa anajibu maombi. Nimesikia vile ambavyo watu wanashuhudia, vile ambavyo watu wanatamka Mungu alivyowafanyia. Mungu amefanya mambo mengi kwa maisha yao. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuwapongeza washirika wote kabisa. Mmefanya vizuri sana kwa maombi haya. Tangu tulipotangaza na kuhabarishana ya kwamba tunaanza tarehe 8, nimeona uitikio hapa kanisani kwetu. Kumekuwa na mtiririko mkubwa mzuri wa kila mmoja kukimbia kuja kwenye maombi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Na nipende kuwapongeza wote ambao wamehusika na maombi ya siku 40. Niwapongeze sana, mmefanya vema. Inaweza kuwa wengine pia hawakupata nafasi ya kuja kwa ibada, lakini huku ambako wamekuwepo kwenye maombi. Wengine wamekuwa nje ya Singida, wameendelea na maombi, wamekuwepo maeneo mengine, lakini kwa sababu tulikubaliana tuingie kwenye maombi katika mfungamano huu, imekuwa ni baraka kubwa sana. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo watu wa Mungu wamekuwa na uitikio mkubwa. Hii imekuwa ni njema sana. Na niseme kwa sababu maombi ndio nguvu yetu, maombi ndio afya yetu. Na tunapozungumza makanisa ya Kipentekoste tunazungumza moto wa Roho Mtakatifu, tunazungumza moto wa Mungu. Na tunapozungumza moto wa Mungu, maana yake ni watu tunaopenda kukaa katika maombi. Maombi ndio afya ya kanisa, maombi ndio afya ya Mkristo. Bila maombi kwa kweli utauona Ukristo ni mgumu. Bila maombi utaona huduma ni ngumu. Lakini pale tunapopata nafasi ya kuwepo mbele za Bwana, tunahitaji nguvu ya Mungu, tunahitaji kuwezeshwa, tunahitaji kutiwa nguvu. Na kwa namna hiyo unaanza kuiona huduma yako inaenda, huduma yako inasonga mbele, maisha yako ya kiroho yanasonga mbele. Unaanza kushangaa kwa nini unaenda. Ni kwa sababu umekuwa na wakati pia wa kutulia machoni pa Mungu, umekuwa na wakati wa kuomba Mungu. Kwa namna hiyo unaona maisha yako yanakuwa mepesi, kwa sababu usipopata nafasi ya kuomba, Ukristo unauona ni mgumu, unauona ni mzigo. Lakini kwa nini tunaomba? Kwa sababu pia ni agizo la Mungu kwamba ombeni bila kukoma. Na hii ilikuwa ni tabia ya Yesu. Alipokuwa duniani hapa alikuwa na nafasi ya maombi, aliomba kwa siku 40. Unaona, hiyo yote ni kumfanya atimize kusudi lililomfanya awepo duniani, maombi. Na sisi pia tunapoingia kwenye maombi, tunaomba ili Mungu atimize makusudi yake kwenye maisha yetu. Na nchi yetu inahitaji maombi. Nchi yetu inahitaji maombi. Ndio maana tumekuwepo kwenye maombi, na maombi haya ni maombi, si maombi ya siku 40 tu, lakini tunatamani sana kwamba tuendelee kuomba Mungu. Kanisa la Mungu Tanzania tunahitaji kuendelea kumwomba Bwana, kumwomba Mungu atusaidie kuombea taifa letu. Tunahitaji kuendelea kuombea taifa letu. Si kwamba Baada ya kuhitimisha haya maombi ya siku 40 ndio tutakuwa tumeishia hapo? Hapana. Tunahitaji kuliombea taifa letu. Mwaka huu tunakumbuka ni mwaka wa uchaguzi. Tunahitaji kuendelea kuombea nchi yetu. Uchaguzi ulioko mbele yetu uende kwa amani na kwa utulivu, na yote yanayotakiwa kufanyika katika uchaguzi basi yafanyike katika uzuri wa kimungu. Kwa hiyo kanisa la Mungu lina sababu ya kusimama na kuendelea kuiombea nchi. Lakini pia si kuiombea nchi, tuna sababu ya kuliendelea kuliombea kanisa la Bwana. Kanisa la Bwana linahitaji maombi sana. Mwaka huu tuone Mungu akileta uhai, akileta nguvu, ustawi wa kanisa. So tunahitaji maombi ili Mungu aweze kuonekana na kuondoa yale ambayo si sifa ya Mungu kwenye kanisa la Bwana. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana watumishi wa Mungu, niwashukuru sana Wakristo hapa FPCT Holland, niwapongeze kwa namna ambavyo mmejitoa kwa maombi, lakini pia niwaombee Mungu aendelee kuwaimarisha. Wakati mwingine pia tunaposema tunaingia kwenye maombi, basi tuinuke sote kama jeshi la Bwana kuingia kwenye maombi. Niwapongeze kwa yote, niwapongeze kwa namna ambavyo mmejitoa, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen. Amen.